Naam, huku unasikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV, Rajabu Akili Kabonga, the one and only town, DJP ambaye kurushia haya matangazo. Big up kwa ndugu na marafiki wote ambao mko mnatusikiliza kutoka DRC. Mko wengi sana pande zote za dunia. Nafikiri hatutachukua muda sana, hatutachelewa, hatutaremba remba sana. Nitoe tu shukrani kwa wote. Oh, sorry, nitoe tu shukrani kwa wote ambao mko mnatusikiliza pande zote za dunia. Na bila kusahau ndugu jamaa na marafiki wote. Na operation Saidia Mzalendo bado kunaendelea. Hii bado inaendelea. Tunataka ianze tena kwanza, naingia kwa front. Unajua ndugu yenu angali anaandaa mambo yake kwanza. Nasubiri tumalize ya mambo ambayo tunaandaa nini. Mipango yangu ya mwezi wa 9 nafikiri mnijua. Baada ya hapa tushughulike na mambo ya waza waza. Kwa hiyo wote kwa pamoja tuweze kuungana ili kufanya jambo la maana sana. Bila hivyo hakuna ambacho kitaendelea, na tunashukuru kuona tunazidi kupiga hatua kubwa wa kusubscribe na kulike pia na comment Baraka1 TV. Usikose kuwa na like, usikose kuwa na subscribe kama bado huja kusubscribe, kujiabone, na pia usikose kushare, kusambaza kwa watu wengine, na kwa ni jambo la maana sana. Sasa tuanze hivi. Mambo ambayo yako yanafanyika huko Doha kati ya M23 pamoja na majeshi ya jamhuri na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika huu mpangilio wote, makubaliano ambayo yanatakiwa kuweza kusainiwa, kuna mekanisme moja ambayo imefanyika ya reconciliation ambayo iko na project ya Kinshasa na M23 waweze kukaa kwa pamoja na kuweza kusuluhisha haya mambo. So hili swala liko hivi. Declaration ya principe ambayo ilifanyika kati ya gouvernement na magaidi wa M23, project ya kwanza iliweza kuwekwa kwa sehemu zote mbili na mwakilishi wa nchi ambayo walikuwa wanaenda kuzungumzia, na maanisha hapa Qatar. Na katika haya mambo kuna vitu ambavyo watu wa Qatar, serikali ya Qatar iliweza kuviweka ili serikali ya Kongo na M23 wakubaliane waweze kuvifuatilia na vifanyie kazi. So declaration ya principe ambayo imeweza kufanyika hiyo tarehe 19, ilikuwa tarehe ngapi? Ilifanyika Doha mwezi ambao umeisha, mwezi wa saba, ya mwezi wa saba nafikiri kwa mwezi wa saba, tarehe ambazo zimeisha hivi, na iliweza kuwapa nafasi kubwa sehemu zote mbili ili waweze kuheshimu kwanza CCLF na kuja kumalizia makubaliano yote ambayo yalikuwa yanabakia. Siku ambayo wanasaini mikataba, mekanisme mpya ambayo imekuja kufanywa itakuwa inaenda kama jinsi inavyofuata. Naomba unisikilize hapa. Mipangilio yote ambayo imeweza kutengenezwa itaenda hivi jinsi niko nakwambia, ndo ratiba ambayo imetoka hii hapa. Uone kama hatutaangukia kwenye ile miaka 8 ambayo magaidi wa M23 walisema ambayo serikali ilikataa. Lakini haya yote hapa, Rais Félix alitoa tamko baada ya kukutanana na mwakilishi wa Ubelgiji ambaye alipata hizi taarifa kutoka Qatar na ambaye alikuja kuonana na rais ili kuona nini kifanyike ili angalau kuweza kumaliza huu mzozo. Siku 30, takriban mwezi mmoja, ndio mekanisme ya suivi iliweza kufanya kikao na kuweza kuimarisha mambo yote yakae sawa. Siku 60, siku 16 baadaye ile tunamaliza hatua ya kwanza. Siku 120 tunaingia mwa hatua ya pili. Siku 180 inakuwa ni hatua ya tatu. Miezi mingapi hiyo? Hapo tayari mwaka unaisha kwa siku 180. Mwaka wa 2026 kunapangiwa kwamba kutakuwa mazungumzo ya kitaifa. Mwaka huo huo wa 2026 kutawekwa plani ambayo itaweza kuimarisha uchumi kwa ajili ya kuweza kusukuma mambo yakae sawa. Mwaka unaisha. Mwaka wa 2027 kutafanyika uchaguzi wa huru, haki na wa uwazi kwa mikoa ambayo iko chini ya magaidi wa M23. Kutafanyika force speciale ambayo itakuwa intérimaire.
Kitengo maalum, kikosi maalum ambacho kitakuwa kiko cha mpito cha mseto ambacho kitakuwa na kazi kubwa ya kujeri hii maeneo yote ambayo itakuwa iko chini ya magaidi wa M23. Baada ya kutengeneza kile kikosi, fazi ya kwanza ambayo itafuata itakuwa ni kuzungumzia masuala ya kihaki ya binadamu na jinsi ya kurestore sheria, kanuni na taratibu ziweze kufuatiliwa. Itachukua takriban siku 60 na itakuwa lancée kwa ajili ianze kufanya kazi. Inaingia mu marche, inakuwa démarrer siku ya kwanza ya kikao ya mécanisme ambayo itafuata. Principe ambayo itafuata ni création ya force spéciale intérimaire. Gisi nilisema kwa kule mandat temporaire itakuwa ni ya siku 5. Hizi ni proposition za serikali ya Qatar, gisi ilikuwa ina propose Congo na M23 batembelee hizi mambo. Jamani, hii mambo iko MP complexe kama uko unasikiliza na kama uko unanielewa mzuri. Hiki kikosi special ambacho kitakuwa créé kitafanya 5 na réunion ya kwanza itafanyika na sehemu tatu: serikali ya Kongo, magaidi pamoja na watu wa Qatar. Retour ya baréfugiés itazungumzika pia ili mambo yaweze kwenda jinsi inavyopangiwa. Gouvernance intérimaire et sécuritaire, uongozi wa serikali wa mpito na ulinzi itachukua takriban siku 60 ili kumaliza fazi ya pili. Hiyo serikali ya mpito itakuwa nommée na viongozi wa M23 katika maeneo yao ambao wanamiliki. Kuandaa kwa uchaguzi wa huru na haki hiyo mwaka 2027 katika hayo maeneo yao. So unakuja kuelewa kwamba haya matakwa ambayo yalikuwa yanatolewa na serikali ya Qatar ya kujaribu kuitaka serikali kwamba je, inaweza kufuata huu utaratibu, wakubaliane na M23, wawachie waongozi hayo maeneo, waendelee, watengeneze kitu cha pamoja kwamba serikali iweze kutoa watu wake na magaidi pia wakuwe na watu wao, kwa pamoja washirikiane waweze kugérer hii maeneo zenye ziko mikono ya M23, kisha baadaye tuingie tufanye dialogue national, kisha baada ya dialogue national tu prepare ma élection tu, sasa au juste tuko tunaenda wapi? Baada ya kuleta haya mambo kwa rais wa nchi, Félix alisema no. Unaona? Félix alisema hapana, hii ni blague. Hii mambo haiwezi fanyika. Tunakwenda kuzungumza, tunazungumza tu, wacha tu malalamiko yao, wanataka nini? Sawa? Wanataka nini? Na kenye wanataka wao, wanataka pouvoir. Ile ndio objectif yao. Wanataka tena wafanyeje? Waturudie mu ile ile maerere ya kufanya intégration, réinsertion, mixage ya ba Rwandais mu jeshi la FARDC. Msahau kama tuko na plus ya 500 officiers ba Rwandais babumbafu bavoyo benye bakusomaka bajui kuandika hata majina yabo mu FARDC. Unaona? Sasa ndo wanataka tena bale bale baongeze bengine. Donc lengo ni nini? Lengo tu ni kuendelea kudéstabiliser armée na maservice zetu za renseignement. Tuko na watu mu service ya renseignement kwanza ya mademiape, ma ANR, Même mu présidence muko ba infiltré ba Rwandais, na mu parlement tuna ba député banatumikia ba Rwandais. Sawa. Sasa ile ndo wanataka kuaffaiblir serikali. Sasa na ile kitu ndo kitu yenye pia serikali yenyewe haitaki, kwa sababu tushajua plan zao ziko zinakuwa ni nini. Unajua bakitu déstabiliser depuis il y a 30 ans kenye bana tu déstabiliser, tulikuwa tuko mu ambiance tu, ambiance mingi sana, mais pour le moment tushaona situation kisiko naenda, tushaelewa non, avec ça tutafanya hivi, na ile ndo itatupermettre sasa tuingie mu système yenye itakuwa batoto ya nchi bo peke ndo banagérer nchi yabo gisi banataka. Unaona? Tunagérer pays sisi peke gisi tunaona ki pays yetu tuigérer hivi, hapana kugérer pays gisi mtu mwingine anataka sisi tugérer pays. Licha ya kwamba Félix, tunajua ke Félix alipitia mambo mengi sana, maconvention zake, mavitu gani zile balifanya mwanzo mwanzo, okay, hiyo yote tunajua, tunaelewa, lakini tusirevenir mwili kwamba oh, juu alifanya hivi, okay, ça va, on sait, on connaît tout ça. Unaona, aliingia ku pouvoir, tunajua, lakini sasa hapa mata nini? What is the problem? The problem is, je, tutaendelea kuwa babumbafu hivi hivi? Je, tutaendelea kunyanyasika na Rwanda hivi hivi? Je, tutaendelea kuwa wanyonge hivi hivi? Sasa nini kifanyike? Cha kufanyika ni sisi kusema no, trop c'est trop, on a beaucoup souffert, maintenant il est temps ya sisi kuweza kujitoa sasa mwa mitego yenye iko inategewa. Na kenye tutakumbuka, na Qatar inanunuaga maminerais zetu kupitia Rwanda. Sawa, tuko mnégociation na nchi yenye ni partenaire mkubwa wa Rwanda. Donc hebu kupropose hivi vyote ni juu ya faida yabo. Unaona? Mimi sikuwa nashangaa kwa Katari kuenda upande wa Rwanda. Hii hapa inamaanisha nini? Kwamba Katari iko upande wa Rwanda. No. Juu kupropose vitu kama hivi, oh, mtacréer polisi mwenye itakuwa ni intérimaire, itakuwa haiko ngambo ya huku ngambo ya huku, mtakuwa mnagérer hivi hivi, yani pamoja, miaka 5 itapita, après pale mnafanya hivi. Oh, sasa kama tuko na prévoir kufanya dialogue national, à quoi bon kwenda tena Makatari kwenda Washington? Maintenant c'est à nous de rester ensemble, tuone kisi tutarésoudre ma problème, mais tutakaa pamoja na nani? Na bapantins, na basupplétifs, na bavoyous be biko dirigé na Rwanda? Non. Si c'était que hii rébellion ya bacongolais 100% congolais, tukisoutenir, mais haiko rébellion ya bacongolais, hii tuko imposé vita na barwandais. Gouvernement rwandais, ugandais ndo inatuimposele hii problème, haiko problème ya bacongolais. Ndo bwana unaona bacongolais wote wanasimama na kusema ke habawezi soutenir M23. 99% ya bacongolais banaipinga M23. Ni bale tu ba faible benye balikuwa ku pouvoir bakashindwa kufanya marésultats za mzuri, bakakuwa écarté, alors bakakuwa frustré, ndo banaenda mu M23. Benye balikuwa na exploiter maminerais illégal, bana bakamata sasa, banasema bo il faut mfuate sheria, muexploiter kisheria, banasirika, banaenda mu M23. Ndo kisiko pale. Unaona bwana, alikuwa anaiba franga za leta bila shida yoyote. Sawa sawa, anaziba ile tuyau ya zile franga kwa anapita, anasirika, aenda mu M23. Sema mtu saa Cishambo, ancien gouverneur, alikula mafranga za maprojets za mabarabara za province, alikula nini za province, ile mia mingi tu, mandat yake inaisha, anatoka. Bana créer yake député, anakosa, anasirika, ana M23, ana créer bazalendo yake ya banani ya ba M23, banajifanya ni bazalendo, kumbe ni création ya Cishambo na wapumbafu wenzake, ndo biko wanatia mafujo Bukavu. Donc utakuta kwamba ni watu wenye habana souci ya RDC. Unaona? Baliiba, bakaiba, bakaiba, banafungiwa wizi, wanachukia.
Walienda mu rebellion. Unaona? Donc hapa sio batu ya kusema ki tunaweza kusoutenir, tunaweza kuongea nao. No, no. Serikali ishajua michezo yote yenye iko inafanyika na M23. Serikali inajua Rwanda gisi iko nafanya, kwa hiyo hatuwezi kuintegre hawa watu mu arme juu batarudia tena, sababu hii sio mara ya kwanza. Eske si tutabakia hivi hivi mpaka siku gani? Bakulume mara ya kwanza, bakulume mara ya pili, bakulume mara ya tatu, tena ufanye tena mara nne. No, no. Banasemaga ukilumwa na nyoka, ukiona tu liani inatikisika lazima ushtuke. No. Bali tuluma nyoka wakati wa AFDL, wakati wa RCD, wakati wa CNDP, M23 ya kwanza, tena hii nayo M23 ya pili. Hapana, haitawezekana. Tushajua, tushaelewa, na heureusement hii vita Lukia pia iko sasa inatuonyesha masura za bote wenye balikuwa chini ya carpet. Sawa? Maragi seko na hivyo inapandaka yulu. Unaona? Bote walikuwa chini, wote wanapanda juu, tunaona kwamba fulani na fulani na fulani na fulani na fulani ndio ambao walikuwa wako wanatuletea matatizo. Na hivi serikali inaamua kwamba liwalo liwe, lazima sasa tutapigana. Hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa saa 9 hii. Mengine tukutanane saa 12 kwenye mitazamo mbalimbali ya wananchi. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga na hii ni Baraka1 TV. Chao chao.